Nataka niwaambie asante kwa sababu wakati wengine walikuwa wanavaa sufuria kichwa kwenda maandamano, nyinyi mlienda shambani, ndio tuko na chakula hapa Kandara na ndio na chakula hapa Murang'a. Si namna hiyo? Mimi nataka nikuulize wewe, mtu wa Makenji, hata kama wewe ni mlevi ama wewe ni mtu ambaye huna akili, ukivaa sufuria kwa kichwa, bei ya unga itashuka? Hiyo ni ujinga mingi sana. Si unga lazima itapungua tukienda shambani? Tupunguze gharama ya mbolea vile tumefanya, tupunguze gharama ya mbegu vile tumefanya, tuwapatie mambo ya irrigation, tuwapatie mambo ya pesa ya AFC, ndio muzalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi, bei ya chakula ikuje chini, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Si ndio namna hiyo jameni? So hii watu ya masufuria sijui tutawaambia aje, eh? Nafikiri sijui ni ujinga ama sijui ni upumbavu ama ni ushenzi ama ni yote tatu, yote tatu, bure kabisa. So mimi sitaki kusema sana. Vile vile tumekubaliana na huyu gavana wenu, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha mambo ya matibabu, na hatutaki tena Mkenya auze mali yake, auze shamba ama auze ng'ombe ama auze mali ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Na ndio niliwaambia tutabadilisha sheria ya mambo ya matibabu Kenya. Mimi nataka niwashukuru wabunge hawa, tumebadilisha sheria sasa, tuko na sheria nne mpya. Mimi nimeweka sahihi, saa hii inafanyiwa public participation, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo manne yanatimia. Ya kwanza, yule mwananchi kabisa ambaye hana pesa pale mashinani, yule ambaye hana uwezo, serikali sasa itakulipia bima ya afya, ndio uwe na afya kama Wakenya wengine. Yule mwana